Siku ya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2019, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aliitisha kikao kidogo tu ambacho kilikuwa kinahusiana na masuala ya sanaa, ambapo alikuwa anakutana na wanasanaa mbalimbali, nikimaanisha wanamuziki, waigizaji, lakini pia wanasanaa wote ambao wanakuwa wanajihusisha na kazi za sanaa. Lakini sasa katika moja ya hotuba ambazo alikuwa anasoma hapo, alimzungumzia msanii Harmonize kujihusisha na uvutaji wa bangi, ambapo msanii Harmonize, kama ulipitia siku za karibuni katika ukurasa wake wa Instagram, alikuwa anaposti picha kama anavuta sigara vile, lakini mkuu wa mkoa alichukulia moja kwa moja ni kama bangi, na alisema iwapo kama ni kweli hiyo ni bangi, basi lazima akifika Bongo kutokea nchini Ghana kule afikie mahabusu. Lakini pia huko huko akiwa nchini Ghana, mkuu wa mkoa alithibitisha kwamba amempigia simu mmoja kati ya magavana wa kule ambaye ni rafiki yake kwamba Harmonize achunguzwe ni kama kweli anatumia bangi. Sasa leo hii kukiwa bado kuna story ambazo zina trend za Simba kufungwa kamsa goli 5 na wale Waarabu wa kule Misri Al Ahly. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti mtu ambaye ni shabiki wa Simba akiwa kama analia vile, lakini kwenye caption ameandika kitu ambacho moja kwa moja amemjibu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda.
النهارده أسعد يوم في حياتي، تيشيرت النادي الأهلي، أهلا بفلوس الدنيا كلها.
Harmonize kaandika hivi hapa: wakati mwingine tuacheni tu utani, tuweni serious.
النادي الأهلي استحق تلاقي عشرة، حسين الشحات.
Hivi mie nileji posti na mimoshi ya sigara, tena sigara ya Embassy, hiyo bangi yenyewe naisikia kwenye bomba. Na hao wachezaji wa Simba nani wa kusokomezwa ndani tukitua Bongo? Hebu angalieni wanavyotesa watu wasiokuwa na hatia. Mimi nadhani tungeanza na Haji Manara kwanza, akamatwe achunguzwe.
النهارده أسعد يوم في حياتي، أهلا بفلوس الدنيا كلها.
Alafu mwishoni akamalizia, hili ni ombi langu tu, afu akamtagi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda.
النادي الأهلي استحق تضحية عشان حسين الشحات.
Moja kwa moja hilo swala limechukuliwa kama Harmonize amemjibu Mheshimiwa Paul Makonda kwamba yeye si mtumizi wa kilevi cha bangi. Lakini kumbuke tu katika speech ile ambayo Paul Makonda alikuwa anamzungumzia masuala ya bangi na Harmonize, ilipotajwa swala la Harmonize kutumia bangi, Diamond Platnumz alionyesha kufurahishwa na kitendo hicho na kupiga makofi kabisa. Yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kupiga makofi, lakini pia wasanii wengine walifuata. Hebu tujikumbushe kidogo.
Nimemwona mtu mmoja yuko Ghana kule, ule moshi unavotoka ni kama wa bangi, na tayari nimeshaongea na rafiki yangu gavana wa Ghana pale, wanisaidie kumfuatilia Harmonize anatumia bangi au sigara, na kama atakuwa anatumia bangi akitua hapa ni lock up moja kwa moja. Namna unavyojithaminisha ndivyo ambavyo na serikali itakavyokuthamini. Huwezi kuwa msanii unataka kubeba image ya Tanzania alafu sisi tunapambana na madawa ya kulevya, wewe sasa. Nimemwambia gavana mwenzangu kule nisaidie kumcheki, hiyo ni kijana wangu, na bahati mbaya ninamlea.
Nini ambacho kitafuata? Harmonize soon tu anatua Bongo kulilizi ile EP ambayo ameshirikiana na Burna Boy kutokea kule nchini Nigeria. Subscribe Jubon Online, lakini pia usahau kuacha maoni yako hapo chini na utuambie ni sahihi kwa Harmonize kumjibu mkuu wa mkoa au ni dharau tu ambazo anazifanya, ikiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ni baba mlezi wa WCB.